Na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kimekanusha vikali juu ya kuwepo kwa njama zinazodaiwa kutumiwa na wajumbe wa chama hicho katika uchaguzi wa meya wa manispaa ya Kinondoni uliofanyika jana, ambapo CCM ilishinda kiti hicho cha umeya.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida amesema kuwa uchaguzi wa meya manispaa ya Kinondoni ulikuwa huru na haki na ulifuata taratibu zote kwa mujibu wa sheria. Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa wajumbe 18 wa CCM walishiriki katika mchakato wa upigaji kura baada ya wajumbe wa upinzani kutoka nje ya ukumbi na kususia mchakato huo na wa upigaji kura baada ya kudai kuwepo njama na hujuma katika mchakato huo.
Mpaka leo wapo. Kulikuwa na jema gani wakati ule na kuna baya gani lililofanyika jana mpaka waanze kupiga kelele? Madiwani wetu walikwenda mahakamani, wameshindwa. Tumekubali matokeo na tunafanya naye kazi, na serikali inamtambua meya kama ni meya halali. Sasa hawa ndugu zetu, kwani lazima mshinde? Mkishindwa mmeonewa, mkishindwa kuna udikteta. Nataka kuambia Watanzania, nchi hii hakuna udikteta.
Mwenyekiti Madabida amewataka viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani nchini kuacha kufanya siasa za uchochezi na vurugu ambazo hazina mlengo wowote katika kuendeleza nchi. Badala yake wajikite katika kufanya mambo yatakayojenga amani ya nchi sambamba na kuhamasisha umma kuhusu swala zima la maendeleo.
Na tunawaomba watu wa Dar es Salaam, watu wa Kinondoni wawapuuze, na tunawaasa ndugu zetu, siasa za wanaharakati zimepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kufanya siasa za maendeleo na sio siasa za ubishi na ushindani usiokuwa na msingi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepeana, Channel 10.